Kati ya mashabiki wanaoongeza kwa kuwa na stress hivi sasa basi ni mashabiki wa Manchester United. Hii ni baada ya timu yao kutokufanya vizuri pale ligi kuu Uingereza EPL. Na tunakumbuka mechi ya mwisho wamecheza na Liverpool na wameweza kupigwa magoli 4-0 licha ya kwamba klabu yao ina mastaa mbalimbali kama vile Cristiano Ronaldo. Kufuatia mwenendo wa timu hiyo, klabu ya Manchester United imethibitisha kuwa Erik ten mwenye miaka 52 ndio atakuwa kocha wao mpya baada ya msimu huu kumalizika. Erik ten raia wa Uholanzi amesaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia Man United wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Man United ili kukamilisha mchakato huo imelazimika kuilipa Ajax fidia ya pound milioni 1.7 sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 5 ili kumchukua kocha huyo. Ni kocha huyo ambaye ni Erik ten, watu wengi tunamjua kwamba ni kocha wa namna gani, ana uzoefu gani kwenye masuala ya soka. Lakini hapa napitia baadhi ya comment za wadau wa Instagram. Hapa anaitwa Kalisa anasema kocha pekee wa kuisaidia Man United ni Mungu tu, huyo atajihangaisha tu. Anaitwa Binamu anasema tunaitaka Liverpool hata kesho, tumenyanyasika sana Shubamiti. Naitwa Shaban Muhara anasema hivi timu kama Man U inashindwaje kumchukua mtu kama Zuzu Zinedine? Angebadilisha hiyo timu kwa kweli, bado anachukua tu shida kuongeza matatizo. Da. Anaitwa Mfariji anasema pale shida haipo kwa makocha, tatizo lipo kwa wachezaji wenyewe. Hata huyo kocha sijui, ila anajua atakuwa vile vile tu. Hapa anaitwa Susan Bernard anasema wameona Man City na kocha mwenye kipara inafanya vizuri na wao wakatafuta kipara. Hapa anaitwa Jojorisha anasema bwana Eric tunakutegemea. Hapa anaitwa Ante anasema wafiwa FC Jumamosi kipigo kipo pale pale hata kama mabadili kocha. Huyu hapa anaitwa I am Breed anasema Arsenal tunamkaribisha weekend. Huyu hapa anaitwa Kelvin anasema hongera Man U. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa soka kuhusiana na kocha ujio wa kocha mpya huyu Erik ten kwa pale Manchester United. Wengine wameweza kusema kwamba wameweza kumchukua kocha mwenye kipara kwa sababu Man City na wenyewe wana kocha mwenye kipara. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.